Karibu sana msikilizaji wa EFM, karibu sana popote pale ulipo katika siku njema ya leo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka ni 2025. Karibu, tunaungana pamoja kila siku Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Tunakuwa hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia. Wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi Veronica Frenki nikukaribishe sana, lakini zaidi nikukumbushe pale tuliishia siku ya jana. Ndio. Tuliishia ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Asia akitueleza. Asia anasema kile ambacho alikuwa anatamani kitokee kwenye maisha yake kimetokea. Yule mdogo wake ambaye alikuwa amesimama kama kizuizi chake mbele yake cha kumfanya ashindwe kuwa na furaha, aone kuharibika kwa ndoa yake, hicho kizuizi hakipo tena. Maana mpaka sasa hivi tunazungumza, mdogo wake Asia amekwisha kulala, amekwisha kupatwa na umauti. Utakumbuka Asia anatueleza mdogo wake kwanza alidondoka. Alikuwa na wenzake walimchukua akampeleka hospitali. Hospitali katika kufanyiwa vipimo, leo anaumwa hiki, kesho anaumwa hiki, lakini baadaye kabainika ana tatizo kwenye ubongo. Yaani ana shida kichwani. Lakini ushauri wa daktari, huyu alitakiwa afanyiwe operation ili akae sawa. Na anatueleza Asia namna ambavyo madaktari walipendekeza lini afanyiwe operation, na Asia anasema mimi nilikuwa tayari kutoa chochote kuhakikisha ukamilifu wa operation unafanyika. Lakini Asia anatueleza zaidi namna ambavyo alizidi kutiwa hofu baada ya ndugu zake kusema hii operation haitafanyika kwa sababu kuna majibu yenye mkanganyiko. Alipokuja shehe alizungumza hiki, alipokuja mchungaji alizungumza hiki, alipokuja yule mganga alizungumza hiki. Kuna habari kuingiliana kuhusiana na hali ya mgonjwa, kwamba ugonjwa anaoumwa sio ugonjwa wa kawaida. Kwa hiyo tusikubali operation jamani. Lakini Asia anatueleza namna ambavyo akaona hapana, na akaenda kwa mganga akafanya aliyoyafanya, na sasa mdogo wake amekwisha kulala. Karibu sana msikilizaji, tusikie haya kuhusu maisha. Unaposikiliza ripoti ya leo, haya ni maisha halisi watu wanapitia, wanaleta kwetu nasi tunawasilisha kwako. Asia ni mmoja kati ya wale ambao amesema, naamini mimi nimevuka. Naamini wako watu kama mimi katika jamii zetu. Wako watu kama hao, inawezekana ni dada zetu, inawezekana ni kaka zetu, ni shangazi zetu, ni wajomba zetu, inawezekana ni wewe mwenyewe una roho kama ya kwangu mimi Asia. Asia anasema, natamani kukwambia kitu. Inawezekana mimi sikubahatika mtu wa kunieleza, lakini mimi nakwambia una nafasi ya kujichunguza, ujue uhalisia wako wa ndani. Wewe ni mtu wa namna gani? Una roho mbaya? Una roho ya kikatili? Una roho ya kishetani? Nataka nikwambie, kwa kunisikiliza mimi utajichunguza, utajijua kabisa, na unaweza ukajirekebisha kabla uharibifu mwingi haujafanyika. Asia anasema, haya nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Natamani kila mtu anisikilize. Maana mimi nazungumza na mtu mmoja, nazungumza na nafsi ya mtu mmoja. Yaani ninapozungumza mimi, naomba na wewe ujichunguze wewe binafsi. Jichunguze wewe, jitazame wewe, utajielewa wewe ni mtu wa namna gani, kuna nini ndani yako. Ndio Asia anasema. Asia anasema huu ni msiba ambao ni msiba uliotawala na simanzi sana. Mdogo wangu ameondoka, ndugu anaamini mdogo wangu ameondoka, hajawahi kuwa na mtoto. Ameondoka mapema sana. Angalau hata angetuachia hata mtoto jamani. Lakini ukweli ni kwamba mdogo wangu ameondoka, ameacha mtoto, mimi ni naye. Wao wanamtambua kama ni mtoto wangu, lakini ni mtoto wa mdogo wangu. Na itabaki hivyo mpaka siku ya mwisho. Hawatajua kamwe mpaka siku ya mwisho. Asia anasema msiba, msiba, mimi na mume wangu tumebeba msiba, ni simanzi. Tuko katika kipindi cha huzuni sana, lakini tulifanikiwa kumpumzisha mpendwa wetu, rafiki yetu katika utaratibu ambao ulikuwa sahihi.
Asiya anasema basi baada ya kumpumzisha kulikuwa na vikao, kulikuwa na kulaumiana pia. Na zaidi watu wengi walikuwa upande wangu kwa sababu kitu kilichotokea ambayo ilitafsiriwa kama ni makosa kumtoa mgonjwa hospitali. Unaona, fulani alisema tumtoe, sio kuna huyo mtaalamu wake atamshughulikia. Tazama, mtoto tumemleta tu nyumbani, baada ya muda amefariki. Kwani tusingemwacha hospitali? Lakini mimi nilikuwa ni msuluhishi na kusema jamani, tusilaumiane, tusihukumiane. Hapa kila mmoja ana simanzi. Na mimi ndio napaswa niwe na simanzi zaidi, kwa sababu mimi nimeumia zaidi, kwa sababu mimi nilizungumza na daktari na daktari akanieleza njia sahihi kabisa ya kupatiwa mdogo wangu matibabu ni operation. Lakini watu waliniibukia na kusema hapana, hapana, hapana. Leo tunazungumza mdogo wangu amelala. Kwa maamuzi ya watu wachache ambao uelewa wao ulielewa kile ambacho wao walikiamini, lakini hatupo kwa ajili ya kuhukumiana. Msinipe uchungu. Nimempoteza mdogo wangu wa thamani sana. Basi hapo jamani yaishe, jamani tuzidi kuwalaumiana, tunazidi kuwaumiza watu na nini na nini. Jambo likawa limefanikiwa. Mimi nikaona malango yangu sasa yako wazi kuendelea kuishi maisha yangu ya furaha. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kifo cha mdogo wangu nilijisikia wepesi. Zile meseji, vile vitisho vya mdogo wangu havipo tena, havisikiki tena. Tangu mdogo wangu amefariki zikapita siku 40. Kuna utaratibu ambao ulifanyika na mwisho wa siku maisha yaliendelea. Maisha yaliendelea bila mdogo wangu. Maisha ya ndoa yanaendelea nikiwa na amani. Niko na mume wangu, niko na mtoto wangu huyu ambaye ni mtoto wa kufikia kwa baba, ina maana nilimchukua kule kwa babake nikamleta, lakini huyu amekuwa ni baba mzuri sana kwake pia. Mtoto wetu wa pili huyu ambaye ni mtoto wa dada yangu ambaye mume wangu huyu anajua ni mtoto wake, na huyu mtoto wetu ambaye ni bado mdogo. Maisha yanaendelea. Asiya anasema siku zikasogea, ikapita miezi 6, naendelea vizuri kabisa. Mwaka ukaisha tangu kifo cha mdogo wangu. Siku nazo zikazidi kusogea mbele na maisha nayo yakaendelea kwa uzuri, kwa amani na kila kitu kiko sawa. Nakumbuka siku moja, naikumbuka sana. Asiya anasema ulikuwa ni usiku. Mume wangu alikuwa yuko safari. Kwa ni usiku ambao nilikuwa niko mimi pamoja na mtoto wangu. Babake akiwa yupo napendaga kulala tu na mtoto wangu, japo akiwepo kuna chumba chake maalum analala. Asiya anasema nilipitiwa na usingizi katika hali tu ya kawaida. Mtu unapokuwa kitandani unakaa una bye bye time, mwisho wa siku unapitiwa na usingizi. Lakini ilikuwa mapema tu, ilikuwa mapema tu. Asiya anasema nikisema niliota ndoto, sielewi ni ndoto au ninaona, lakini kwangu kwa mimi naitafsiri kama ni ndoto. Kwa sababu sio kwamba nilikuwa nimesimama hivi au nilikuwa nipo kwenye mishemishe zangu nikaona, ina maana nilikuwa niko kitandani. Kwa hiyo mimi nilitafsiri kama ni ndoto kwa siku ya mwanzo. Asiya anasema nilisikia sauti mtu akiniita, Asiya, Asiya. Nikaitika. Akaniambia mimi hapa. Sasa katika kuendelea kusensi sauti ya nani, nikagundua ni sauti ya mdogo wangu. Sasa hii ni kama ndoto. Narudia tena, ni kama ndoto. Akaniambia njoo huku, ina maana katika ndoto naona kama ananiita toilet. Kwenye ndoto mimi nikamwambia unafanya nini huko bwana? Unafanya nini huko? Akaniambia si ni wewe umeniweka huku. Si wewe umeniweka huku na hata huji kunitembelea. Asiya anasema nikamwambia mimi nimekuweka huko. Si umeenda kwa haja zako mwenyewe? Si umeenda kwa haja zako mwenyewe? Wewe kila kitu unaninyoshia kidole mimi. Kwa nini lakini ni mimi tu, ni mimi tu. Asiya anasema nikawa nimesimama na elekea pale toilet, na maana kwenye mlango wa toilet.
Asiya anasema nikamwona mdogo wangu amevaa mavazi meupe. Mavazi meupe. Yani hii kwa tafsiri naweza nikasema kwa lugha nyepesi, mtu ambaye amevishwa sanda. Mtu ambaye amevishwa sanda. Nikieleza hivyo mtu unakuwa unaelewa. Yuko amekaa. Hii choo chetu kilikuwa ni cha kukaa. Kwa hiyo amekaa kwenye kile choo. Asiya anasema nikashtuka. Nikashtuka kwenye hali niliyokuwa nayo. Moja kwa moja nikaenda kuangalia kule toilet. Nikasema kwa nini? Kwa nini naota ndoto ya hivi? Ni kitu gani hiki? Yaani nilihisi labda nimemkumbuka, labda yani kuna hali kama hiyo labda. Asiya anasema basi pakapambazuka, ikawa ni siku nyingine, mimi nikamtafuta mganga, mtaalamu wangu. Mimi ni mtu ambaye pia mara nyingi sana hupenda sana kutoa feedback, au kuna chochote nimekiona, kuna chochote nakihisi, kuna mambo yako vizuri, kuna mteja mwenye hadhi fulani nataka kumfikia, huwa napenda sana kumpigia simu anipe mwongozo. Kwa hiyo nilimwambia, nikamwambia unajua mimi nikiwa sina usingizi ule totoro, yani maana ni ndoto ya mapema, sijui ni ndoto au ni kitu gani. Nikamwambia lakini yani nimesikia sauti nikiitwa, na sense hii sauti na sense hii sauti ya mdogo wangu. Yuko chooni. Kakaa kwenye choo cha kukaa. Ananiambia eti mimi nimemweka huko. Mavazi yake ni amevaa sanda. Yule mganga akaniambia, ndoto gani hiyo tena? Nikamwambia sielewi. Sielewi, unajua yani ni ndoto ya kipuuzi, lakini nimeogopa. Kwa nini baada ya muda huku wote kupita ni yote ndoto ya namna hiyo? Na mimi nimkumbuke mdogo wangu, nimkumbuke kwa lipi vile alivyokuwa ananisumbua. Si amelala ndo nimepata amani, maisha yangu yanaendelea. Akaniambia tu usiwe na wasiwasi. Itakuwa tu ni ndoto, wala usiwe na wasiwasi. Nikamwambia sawa. Asiya anasema basi nikaendelea na mishe zangu za kawaida za kila siku. Ikafika tena usiku nikawa nipo, kwa sababu mume wangu hayupo, nikawa nimelala usiku. Sasa hii ilikuwa ni usiku sana. Asiya anasema yani mimi ninaota ndoto, niko hapa chumbani naota ndoto, mdogo wangu yuko huku chumbani anapita pita, yani anapita akiwa amevaa lile vazi lake la sanda. Kwa hiyo sasa kwenye ndoto ninajiuliza, unafanya nini hapa? Unafanya nini? Nikimuita jina la mdogo wangu, yani unafanya nini hapa? Mdogo wangu ananiambia nifanye nini sasa? Si umeamua kuniweka humu ndani, nifanye nini sasa? Namwambia nimekuweka humu ndani, nimekuwekaje humu ndani? Wewe unakuwa kichaa. Na kwa nini umevaa hivi? Ananiambia dada, si ni wewe ndio umetaka mimi nivae hivi? Si ni wewe ndio umeniweka humu ndani? Si ni wewe peke yako ndio unaniona, nani mwingine ananiona? Lakini mbona hunihudumii? Asiya anasema nikashtuka kwenye ndoto. Asiya anasema hii kaniogopesha zaidi. Sikungoja papambazuke vizuri. Nilimpigia nikamwambiaje, wewe kuna kitu hakiko sawa. Akaniambiaje kwa nini? Nikamwambia wewe ni mota tena ndoto. Namuona mdogo wangu yuko humu ndani. Ananiambia eti mimi nimemweka humu. Kwani wewe ulimtoa mdogo wangu msukule ukamweka kwenye nyumba yangu? Mbona sielewi? Akacheka. Akaniambia unazungumza kuhusu nini? Nikamwambia mdogo wangu sawa, ulipomtoa akapatwa na umauti ulimweka wapi? Hiyo roho yake sijui iko wapi? Akacheka. Akaniambia Asiya, hiyo sio kazi yako. Nikamwambia sio kazi yangu vipi? Ninaota ndoto sasa hivi zisizoeleweka, unaniambia nitulie, natuliaje? Haya, mimi nimelala, nataka nilale usingizi wa amani. Naanza kuota marehemu. Kwa nini? Kwa nini yote marehemu? Ananiambiaje tatizo utakuwa umemkumbuka. Nikamwambia sijamkumbuka kwa lolote na sitaki kuota marehemu mimi. Sitaki hizo ndoto na nazichukia. Fanya kitu, sitaki hizo ndoto mimi. Akaniambia usijali. Hebu kitu cha kufanya, hebu fanya njoo. Maana naona ushakuwa na hofu. Hizo nakwambia ni ndoto tu. Mtu unaweza ukamuota mtu aliyefariki, ni kitu cha kawaida. Ubongo una tabia pia ya kutunza kumbukumbu. Ukajikuta tu umemkumbuka au ukamuona mtoto yule ukawaza, ukakuta usiku unaota ndoto. Sasa kwa nini una wasiwasi? Lakini njoo.
Asiya anasema nilimwambia sawa, lakini nataka nikwambie niliona kama sio sawa. Sijui, ndio tunapoteza ndugu zetu, tunaweza tukaota ndoto, labda kwa sababu mimi kuna kitu nilimfanyia, ndio maana napoota ndoto kumuhusu, labda ndio maana inanichanganya, sijui. Lakini niliona na sababu ya kwenda, kwa sababu mimi sipendi kuota ndoto za mtu aliyefariki. Tena mtu aliyefariki ambaye nimemfanyia mambo haya nilomfanyia. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asiya. Mapumziko mafupi na rejea. Yes, tunasogea mbele zaidi msikilizaji katika kile ambacho ndugu yetu anaitwa Asiya akiendelea kushare pamoja nasi katika sehemu ya pili ya ripoti ya leo, siku njema ya leo. Ndio Asiya anasema nataka nikwambie hii iliniogopesha, na mimi napenda kusema labda ni kwa sababu ninamwotea ndoto mtu ambaye nimemfanyia jambo ambalo sio zuri. Ni kweli amelala, hatuko naye, lakini ni mimi ndio ninajiona kwamba nimekuwa sosi ya umauti wake. Kwa hiyo kwa nini yote ndoto zake? Asiya anasema nilifunga safari na moja kwa moja ana kwa ana tukakutana na mganga na akaniondoa hofu. Akaniambia, Asiya, usiwe na hofu. Nikamwambia nimepata na hofu, nimehisi labda msukule wake unaweza ukawa unanitesa, ukaanza kunitesa huo mzimu wake. Maana sielewi nini kilichotokea. Yaani sielewi, maana kama ulimtoa uhai wake ina maana kuna mahali umemhifadhi. Yaani kifo chake si kifo cha kimungu. Kwa kama sio kifo cha kimungu, umehifadhi nafsi yake wapi? Pengine sasa ndio ananirejea kwa namna hii. Akasema hapana, huku akicheka. Akaniambia hamna kitu kama hicho, na hutakiwi kuwa na hofu. Hakuna kitu kama hicho na hutakiwi kuwa na hofu. Nikamwambia mimi nilishawahi kusikia eti kuna watu wanaona marehemu, wale marehemu wanakuja kama mizimu, wanaanza kuwatishia. Ndio maana nilipoota hivyo niliogopa, kwa sababu unajua nini tulichokifanya. Akaniambia hizo ni habari tu za mtaani, hizo ni stori za vijiweni, hakuna kitu kama hicho. Mtu yule ameshaenda na ameenda, usipate shida. Umepambana sana, hapo ulipofikia ni pakubwa sana. Na mimi nimekuambia wewe ni mwanamke ambaye unastahili uishi maisha ya furaha. Kwa hiyo usijipe stress katika vitu vidogo. Nikamwambia basi nisaidie nisiote hizo ndoto tena. Kuna kitu unaweza ukafanya? Akasema hakuna kitu naweza nikafanya, ila nataka nikuondolee hofu, hakuna kitu kama hicho tena. Hakipo. Yaani wewe kuwa na amani. Kuota ndoto kunatokea, yule alikuwa ni ndugu yako, baba moja mama moja, si unanielewa? Ni mdogo wako, kwa sehemu kubwa umechangia safari ya maisha yake kwenye maendeleo, umempa pesa, mmekuwa na harakati nyingi, mmekuwa na makubaliano mengi, na maana ni mtu alikuwa karibu na wewe, si ndio? Leo ameondoka, hayupo. Kikawaida inatokea, unaweza ukamkumbuka. Ubongo una tabia pia ya kutunza kumbukumbu zake. Kuna muda utaangalia hata picha utakumbuka, ubongo unaanza kuleta hizo kumbukumbu hata katika njia ya ndoto. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Akanitoa wasiwasi, tukazungumza kuhusu mambo ya biashara, tukazungumza mambo mengine. Nikamwambia poa, nimekuelewa. Akaniambia kila kitu kiko sawa? Nikamwambia ndio, kila kitu kiko sawa. Akaniambia basi kuwa na amani. Hii ni sentensi ambayo naikumbuka, alipenda kuniambia kuwa na amani. Hakuna chochote kitakachoharibika, kuwa na amani. Asiya anasema basi nikarudi zangu nyumbani, nikaendelea na harakati zangu, na ni kweli sikuota ndoto. Sikuota ndoto, iwe ni usiku sana, iwe ndo kwanza nimejiegesha, sikuota ndoto yoyote. Kwa ile kama ilikuwa ni hofu, ina maana ilikuwa imeshaondoka, haipo tena. Asiya anasema mume wangu akarudi, maisha yakaendelea. Ninahesabu toka nimeota zile ndoto mfululizo. Siku zilipita. Siku nilitulia nikahesabu vizuri, ni kama miezi 9 hivi ikawa imepita. Siku moja niko ofisini kwangu, niko busy na kazi zangu sana. Nilipigiwa simu na namba nisiyoijua. Nikapokea. Mimi nafanya kazi na watu tofauti tofauti, kwa hiyo kuna mtu anaweza akapenda kazi yangu akampa mtu, mtu akanipigia. Kwa hiyo waga niko comfortable kabisa kupokea namba hata ambayo mimi huyo mtu simjui, kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Asia anasema nimepokea moja kwa moja, huyu mtu alijitambulisha, sauti ya kiume. Nikamwambia karibu sana na kusikiliza. Akasema asante, ninatamani kufika ofisini kwenu, mimi ni mteja nahitaji 1 2 3. Basi na mimi nikamjibu moja kwa moja kwamba wala usijali, ngoja nikuelekeze. Nikamuelekeza, nikamkaribisha na nitaonana naye mimi mwenyewe. Kwa kitu alichoniambia nikaona wow, na sababu ya kuonana naye mimi mwenyewe niongee naye kiundani zaidi, kwa sababu niona kama ni kitu kizuri zaidi. Asia anasema kwa sababu nilikuwa niko ofisini, kwa hiyo nikamngoja pale. Kweli nimekaa, baadaye nikapigiwa simu hapa mapokezi, kuna mgeni, na kwa sababu nilikuwa na appointment naye nikaambia aingie, akaingia. Asia anasema ni mkaka tu yani mkaka sio wale vijana wadogo, mkaka, yani mkaka hivi. Basi nikamkaribisha pale, karibu sana, akaniambia asante, akaketi. Nikamwambia karibu, akasema asante. Akaniambia najua hunijui ila mimi nakujua. Nikashtuka. Nikamwambia unanijua? Wow, vizuri, mimi ni mfanya biashara, kwa nakutana na watu wengi sana, nafanya nao kazi. Kwa hiyo mtu akiniambia ananijua waga sishtuki sana. Karibu sana, niko kwa ajili ya kukuhudumia, niko kukusikiliza, na proposal yako pia tuweze kukaa tuichambue, tuone tunawezaje fanya kazi. Akasema asante, sijaja sana kikazi, nimekuja kwa ajili yako. Nikashtuka. Nikamwambia kwa ajili yangu mimi, yani sio kikazi, but umenijulisha kama umekuja kwangu kwa ajili ya kikazi. Okay, nikusikilize kwa muda mfupi, maana na appointment nyingine. Ehe. Akaniambia kwanza nashukuru sana, niliwaza naweza nikakufikiaje kama haitakuwa issue ya biashara. Nashukuru umenipa nafasi, lakini kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sio mfanya biashara. Sijaja kwa issue ya kibiashara. Nimekuja nikikufuata wewe. Najua unijui, I don't know, au umewahi kuona picha yangu mahali? Nikamwambia hapana. Hapana. Akajitambulisha kwa majina yake. Hujaisikia jina kama hili? Nikamwambia hapana. Samahani, unaongea sana na huendi kwenye point. Kama huna issue ya kibiashara ungeongea haraka ili tufunge huo ukurasa. Samahani, lakini nilimwambia hivyo. Akaniambia bila shaka, natumia muda wako mchache sana. Akaniambia nilivyotamka jina langu nilihisi unaweza ukawa familia na jina langu, na hata tulipoongea kwenye simu nilihisi kwa kujitambulisha unaweza ukanijua, but it's okay. Mimi nilikuwa mpenzi wa mdogo wako, Mungu amlaze mahali pema peponi. Nilishtuka, yani nilisikia moyo umelia pa, lakini sikuonyesha usoni. Nikamwambia ehe, naamini umewahi kunisikia mimi. Mimi ndo yule ambaye baada ya mdogo wako kupata ujauzito nilichanganyikiwa, na kwa sababu ya majukumu ambayo niliona yatanikabili niliamua kutoweka. Kwa hiyo moja kwa moja ina maana huyu ni mwanaume ambaye ninamjua, sijawahi kumuona ana kwa ana kwa sababu walipeana mimba huko barabarani. Sasa ndo huyu, ina maana huyu ndo yule baba wa mtoto pale nyumbani. Anataka kuniambia nini? Asia anasema, nikamwambia na kusikiliza. Akaniambia unajua, kabla mdogo wako hajapatwa na mauti tulikuwa na muda mzuri sana mimi na yeye. Nafikiri kama alikuwa anajua umauti uko njiani, yani kama kifo kiko njiani kinakuja, kwa sababu nilimuomba sana msamaha akawa hanipi nafasi, lakini siku moja alinifungulia mlango na akapokea msamaha. Yani akanikubalia na kuniambia nimekusamehe. Sitaki kuishi na kinyongo kwenye maisha yangu. Ulinikosea sana, umenisababishia majeraha mengi, adha nyingi, lakini Mimi nimekusamehe. Kwa hiyo nilifurahi sana, lakini aliniambia kuna kitu hakuwahi kuniambia, na kwa sababu ameamua kunisamehe, ngoja anieleze. Alinieleza kwa habari ya ule ujauzito, kwa sababu mwanzo alikuwa ananiambia alitoa mimba, alitoa mimba, alitoa mimba, lakini baadaye akaniambia nataka nikwambie ukweli, ile mimba sikutoa. Kwa hiyo mimi nina mtoto wako. Na alinipromise kwamba atanieleza, lakini mimi sikupata nafasi ya kutosha ya kunieleza tukiwa ana kwa ana, kwa sababu kipindi ambacho amepata matatizo nimekuja kuchelewa, nimechelewa kupata taarifa zake za matatizo yake, kwa sababu pamoja na kunisamehe lakini hakutaka nimsogelee kwenye maisha yake, kwa sababu alikuwa ananiambia hataki kuamini kama nimebadilika, na nilikuwa namuelewa kwa sababu ni kweli nimemkosea sana, na mimi nilijua kwamba siwezi nikapokelewa msamaha na nikarudi kwenye maisha yake kwa urahisi. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa naamua kumpa muda pale anaponiambia naomba niache kwanza. Na ndo baadaye nikaja nikatumia ujumbe, nikaelezwa kwamba anaumwa, hali yake sio nzuri, na ndio nikawa nimechelewa na akawa amepatwa na mauti. Lakini siku kadhaa zikawa zimepita nikiwa bado sijajua nini ambacho kinaendelea. Amenieleza mtoto wangu yupo, kwamba ile habari alinieleza mwanzo haikuwa ya kweli kwamba alitoa ujauzito. Akanieleza mtoto wangu yupo, yuko wapi? Kwa hiyo nikaja nikatumiwa ujumbe, ni kama nukuu ambayo mwanamke wangu alikuwa akiisema. Unakumbuka nilikuambia sikutoa ujauzito wa mtoto wako, na nikakwambia mtoto wako yupo hai. Na moja kwa moja hiyo message ikanidirect kwako ya kwamba wewe una mtoto wangu, nimekuja kumchukua mtoto wangu. Asiya anasema katika siku sikuamini hiki ninachokisikia kwa masikio yangu. Hii nayo pia ni siku. Nilihisi kutetemeka. Hili jambo tulishalimaliza muda mrefu sana. Ni nani amemtumia huyu kijana ujumbe na kumwambia mimi nina mtoto wa mdogo wangu? Ni nani? Maelezo yake ina maana sio maneno aliambiwa moja kwa moja. Ina maana baada ya kifo cha mdogo wangu kuna mtu. Sasa mimi ni mwanamke mkorofi sana. Nikamwambia hivi, unatoka huko ulikotoka na kuja kwenye ofisi za watu tena kwa udanganyifu ya kwamba unakuja kufanya biashara, una deal la kibiashara, unakuja hapa nakupa nafasi, unakaa kwenye kochi zangu, unazungumza nini? Unazungumza nini? Hebu inuka hapo. Nasema inuka hapo haraka. Naondoka. Akaniambia sijaja kwa ajili ya kugombana, nimekuja kuifuata damu yangu. Mtoto wangu unaye? Ninamuomba mtoto wangu. Niko tayari kugharamia chochote. Hiyo ni damu yangu. Nilimwambia hivi, unachokiongea ungekuwa na akili timamu ungejiona wewe ni mjinga kiasi gani. Naomba uondoke. Sikutaka tujadili chochote. Sikutaka tujadili chochote wala kujieleza chochote. Na nikamwambia unataka nini kwangu? Wewe takataka, unataka nini kwangu? Naomba uondoke mbele ya macho yangu. Naomba uondoke. Asiya anasema yule mwanaume akaniambia inawezekana ukawa huamini, nataka nikutumie message niliyotumiwa. Pengine wewe unaweza ukaielewa zaidi. Unaweza ukaelewa huo mwandiko ni wa nani. Akachukua simu yake akanionyesha. Sasa mimi naonyesha sitaki, yani kwamba hivyo ni vitu gani unaniambia? Unaniambia vitu gani? Lakini aliweka ile simu mezani, niliiona ile message. Na hii message alichokuwa anasema inaonekana ni kweli, na mpaka namba niliona. Natamani kuna akili hii namba ni ya nani? Huyu mtu ni nani ambaye anaijua siri yangu mimi na mdogo wangu?
Ina maana mdogo wangu alinidanganya aliposema hajawahi kusema na yeyote, hata huyo mwanaume hajamwambia. Ni kweli huyo mwanaume hajamwambia kuhusu dada kuwa na mtoto wako. Ina maana hizi taarifa akazipata kwa mtu mwingine. Ni nani? Nakumbuka tukiwa tumesimama hapo, maana nishamtimua hapa. Nikamwambia, kwa hiyo wewe unataka kuniambiaje? Huyo mtu aliyekutumia hiyo message ulimhoji? Kwa hiyo wewe unakaa kama mtu ambaye huna akili timamu. Mtu anakutumia tu message, unaamini message? Akasema ni kweli, hii namba naipiga naye haipatikani tena. Nimepambana sana lakini sijapata information yoyote. Lakini kumbuka, huu ni mwendelezo wa maelezo yangu. Ni mwendelezo wa kile ambacho mwanamke wangu aliniambia. Mtoto wangu yupo, lakini ameondoka hajaniambia, lakini kuna mtu ameniambia, ndo huyu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asiya katika siku njema ya leo. Msikilizaji, mapumziko dakika chache na tutarejea hapa, tusogee mbele zaidi. Ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Asiya, sehemu ya tatu, leo siku ya Alhamisi ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ndio Asiya anatueleza haya. Asiya anasema haya nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Ujio wa huyu kijana uliniogopesha sana. Sikumpa ushirikiano wowote, lakini nataka nikwambie nilitishiwa na ujio wake sana. Na hii kanifanya nimpigie yule ambaye mara zote mimi huzungumza naye habari hizi. Huyu ni yule mtaalamu wangu. Nikamwambia leo imekuwa ni siku ngumu. Nini ishara ya siku hii? Nini ishara ya hiki kinachoendelea? Nilimueleza. Alikuja kama mteja, lakini baadaye nilikuja kugundua yeye si mteja na amekuja akisema anataka mtoto wake. Ameelezwa yuko kwangu. Nikamueleza kila kitu. Akaniambia usiniambie. Nikamwambia basi mdogo wangu amelala, lakini ile siri hakubaki nayo. Kuna mtu alimueleza, sijajua huyo mtu ni nani. Sijajua huyo mtu ni nani. Maana amesema huyo mtu tangu alipotuma huo ujumbe amemtafuta huyo mtu hampati kabisa. Nikamwambia huyo mganga nina wasiwasi na yule rafiki wa mdogo wangu. Maana kama ni mtu ambaye amekuwa hana imani na mimi. Akaniambia hebu ngoja kwanza tuone. Hebu tulia kwanza. Asiya anasema lakini yule mtu alinipa hofu kwa sababu alianza kunitumia message akiniambia anataka mtoto wangu. Na zaidi akapiga hatua zaidi. Akanitumia ujumbe akaniambia nimegundua mtoto wangu ni yupi katika hao watoto wako. Akiniambia kuhusu kwa habari ya yule mwanamke kumwacha na ujauzito, yani mdogo wangu. Kwa hiyo kwa mahesabu aliyopiga mtoto wangu huyu wa pili, yeye ndio mtoto wake. Hizi ni ujumbe, hizi ni jumbe ananitumia huyu kijana. Nilizidi kuchanganyikiwa. Nilimpigia simu nikamwambia nitakuweka ndani. Nitakuweka ndani na hautatoka milele. Koma kufuatilia familia yangu. Koma kuwanyoshia vidole watoto wangu. Tutaonana wabaya. Asiya anasema nilimjibu hivyo, lakini nataka nikwambie huyu kijana alianza kunisumbua. Kijana alianza kunisumbua. Kijana alianza kutafuta ndugu zangu. Oh Mungu wangu, ndugu zangu alianza kuwatafuta. Kuna ndugu yangu mmoja ananiambia, wewe kuna mtu mmoja amenitafuta anajitambulisha, alikuwa ni boyfriend, akimtaja mdogo wangu, anasema eti wao walipataga mtoto, wewe unajua. Unajua kama mdogo wako alikuwa na mtoto? Yaani nilizidi kuvurugika, mambo yamerudi upya kabisa. Namwambia jamani, huyo mdogo wangu alipata mtoto lini? Huyo mtu ni nani? Anasema kwamba anajitambulisha yeye alikuwa ni mpenzi wake na alimpa ujauzito na mtoto alizaliwa. Tunajiuliza kwani huyu alipataga mtoto? Tunaulizana, nikamuuliza mnaulizana na nani? Anasema amenitafuta huyo mtu katueleza, na mimi nimeuliza wenzangu, ndio nikasema nikuulize na wewe. Unaweza ukawa unajua mdogo wako alipataga mtoto, huyo mtoto yuko wapi? Mmemficha wapi? Asiya anasema hii kanisukuma nikamtafuta yule kijana. Nikamwambia njoo, njoo tuongee. Nakumbuka alipokuja aliniambia nilijua tu utanitafuta. Nikamwambia ni nani Anazungumza na wewe. Yaani ni nani anakwambia kwamba mdogo wangu aliacha mtoto? Akaniambia hakuna siri duniani. Tena hakuna siri ya wawili. Siri ni ya mmoja. Siri ni ya mtu mmoja. Mimi nimejua taarifa za mtoto wangu kwa njia nyepesi sana. Naomba kama utakuwa na amani, nijiridhishe na hiki kinachojifiri ndani yangu. Ninaomba tukafanye DNA mimi pamoja na mtoto wangu. Yaani anampoint moja kwa moja mtoto wangu. Huyu ni kijana ambaye kashamfuatilia mtoto wangu sana, mimi bila kujua. Huyu ni kijana ana picha za mtoto wangu. Mtoto wangu anaenda shule, mtoto wangu sijui anapanda hiki, mtoto wangu yuko hivi, picha zimepigwa. Ananiambia huyu ni mtoto wangu. Muangalie alivyo. Huyu ni mtoto wangu, mpenzi wangu ameniachia na lazima nimpambanie. Naomba mtoto wangu. Asiya anasema nilitetemeka, na mpaka sasa hivi sitaki kuonyesha kama ni kweli, sitaki. Nilitaka tu nisome akili yake, nimsome anawaza nini, nimsome kwa sababu mimi nimesoma, nimekuwa nikiamini sana, nina upeo mkubwa sana, nina uwezo wa kumsoma mtu akili yake inafikiria nini. Kwa hiyo kwa namna ambavyo anaendelea kuzungumza ina maana ndo unazidi kumsoma. Lakini niliogopa sana. Aliniambia nitamweleza mume wako una mtoto wangu. Sio wewe umembeba tumboni mwako. Anayemuona kama ni mtoto wake sio mtoto wake. Ni mtoto wangu, mimi ndiye baba. Asiya anasema nikasema sio bure. Huyu kijana kuna mtu anamtuma. Yaani nimeisoma picha nzima, huyu kijana kuna mtu anamtuma na amemhakikishia 100% mtoto yule ni wa kwako. Na ana ujasiri na anasema niko tayari kwa lolote. Ninataka mtoto wangu. Hii ni damu yangu. Asiya anasema basi sikuwa na lingine zaidi ya kuelewa nini huyu mtu anataka kufanya. Mambo ni ya hatari kuliko unavyofikiria. Kuliko unavyofikiria. Kuna mtu yupo. Kuna mtu yupo ana faili langu. Kuna mtu yupo ana taarifa zangu. Kuna mtu yupo anamhakikishia huyu hiki kitu ambacho anakifanya kwa sasa hivi. Asiya anasema nilimpigia yule mtu ambaye tunazungumza naye sana kuhusu habari ya hiki kinachoendelea kwenye maisha yangu. Aliniambia usiniambie. Nikamwambia nakwambia kuna mtu anamtuma. Na huyo mtu amekusudia kuhakikisha aone ninataabika. Lazima mdogo wangu alishia na yule rafiki yake. Huyu ni rafiki wa mdogo wangu, lazima ni yeye. Akaniambia lakini ni siku zimepita. Angeweza hata kuambia ndugu zake, kwa ndugu zako, kwa nini amwambie mwanaume? Nikamwambia ndo sijui. Ngoja mimi mwenyewe nianze kufanya uchunguzi binafsi. Asiya anasema sasa yule rafiki yake na mdogo wangu hatujawasiliana siku nyingi. Siku nyingi. Lakini nilimpigia na akapokea, akaniambia shikamoo dada. Nikamwambia marahaba, hujambo? Si jambo, unaendeleaje? Za siku nyingi jamani. Nikamwambia naendelea vizuri. Akanichangamkia sana. Jamani nimekukumbuka, afadhali umenipigia. Jamani tusikae mbali jamani, hata kama ndugu yetu hayupo lakini tayari mimi wewe ni dada yangu. Tuwe tunawasiliana. Yani akazungumza kwa lugha kama yani ni mtu innocent. Sasa kwa sababu mimi mwenyewe najua hawa watu wanaojiweka kwamba wao ni ma innocent ni watu wenye shida ndani yao, yani kuna uongo, kuna maigizo. Nikamwambia tunaweza tukaonana. Akaniambia sawa dada, nitafurahi sana, nitafurahi sana. Asiya anasema kweli tukakutana. Tumekutana, akachangamka mwenyewe, akasema yani nikikuona namkumbuka rafiki yangu. Ah jamani. Mungu amlaze mahali pema peponi. Mungu amlaze mahali pema peponi jamani rafiki yangu. Nikamwambia ndio hivyo mapenzi ya Mungu. Akasema ya ni mapenzi ya Mungu. Nikamuuliza, wewe umekuwa rafiki na mdogo wangu kwa muda mrefu. Jambo lake jambo lako. Kuna jambo lolote amewahi kushare na wewe ambalo alikwambia usimwambie mtu yoyote? Leo tunazungumza mtu amekwisha kulala.
Hatuko naye tena. Lakini kuna jambo lolote aliwahi kushare na wewe kuhusu mahusiano yake? Akaniambia ndio. Ameshare tu, unajua tumekuwa marafiki na hasa kwenye mambo ya mahusiano tumekuwa tuna share. Unajua toka yule mwanaume alipompaka ujauzito na kumtelekeza, yule mtu alimuumiza sana. Kwa akawa anaogopa mahusiano, lakini alikujaga kumpata kaka mmoja. Mimi ambaye pia alinitambulisha, niliona kama ni watu wanaendana, na alikuwa anamwambia kwamba atamuoa, lakini si unajua uongo wa wanaume. Lakini ndo mwanaume ambaye alikuwa naye kwa karibu sana, na yeye mwenyewe alikuwa anasema basi Mungu akifanya wepesi na akamfanyia kaka wepesi, huenda wakatimiza hizo ndoto. Lakini mimi nilikuwa naona kama yani kama ni mwanaume ambaye bado ana mambo mengi. Nikamwambia ni nani huyu? Akasema mshikaji mmoja, akanitajia kabisa na jina. Nikamwambia huyu yuko wapi? Mbona mimi siku sense hiyo. Kwenye msiba alikuwepo? Akaniambia alikuwepo. Kwenye msiba alikuwepo, mpaka vile anaumwa alikuwepo, anakuja. Lakini si unajua mtu hajajitambulisha na nini, kwa hiyo anakuja kama rafiki. Kwa hiyo alikuwepo. Nikamwambia okay. Zaidi pia alikwambia nini kuhusu mahusiano? Akaniambia ndo hivyo. Ndo hivyo. Na kitu kingine pia alishawahi kuniambia, aliniambia kuna kitu kinamuumiza moyo wake sana. Na hivi alikuwa ananiambia dakika za mwishoni, yani kabla hajapatwa na mauti, na akana sema nimemuomba Mungu anisamee. Nikanamwambia kitu gani, kitu gani? Akawa anasema yani nimemwambia Mungu anisamee, naogopa nikikisema kinaweza kikaleta taharuki. Ndio alikuwa akiniambia hivyo. Unajua nikambembeleza hadi nikamuuliza yule boyfriend wake kama kuna kitu chochote kinamsumbua rafiki yangu, labda ameshare naye. Akawa anasema ni mpenzi wangu, kama ana kitu ataniambia. Na mpaka alipofariki nikanamwambia kuna kitu alikuwa anasema kinamsumbua na ametubu, ni kitu gani? Sasa hata yeye alikuwa ananiambia mimi sijui chochote, mimi sijui chochote. Sasa sijui. Lakini mimi hajawahi kuniambia chochote. Ila alikuwa ananiambia kuna vita anapitia kubwa sana, na hiyo vita inatokana na huyo kuna mtu kama walikuwa wana makubaliano fulani. Siku za mwanzo waliona hayo makubaliano ni sawa, lakini baadaye akaona hayo makubaliano sio sawa, anaona kama ni mambo mabaya ya kishetani. Mwisho wa siku anataka kurekebisha. Yani amekuwa akizungumza sentensi kama hizo. Ndio hivyo sasa, naona labda ilikuwa ni njia yake ya yeye kutengeneza na Mungu wake, kwa sababu mwisho wa siku ndo akadondoka, akaumwa, akafariki. Lakini kama ni mtu alikuwa anavutana sana na moyo wake, yani kama kuna vitu vilikuwa vinamsumbua na anataka kuvitengeneza, alafu huyo mtu ni kama alikuwa hakubaliani na yeye. Kwa akawa anasema yani naona mtu ananiattack, mtu ananiattack, huyu ni huyu adui yangu, niko na adui yangu, huyu adui yangu. Na hakuwahi kusema. Akisema nikisema nitaleta taharuki, kwa sijawahi kujua. Kwa hiyo mimi siku zote nimekuwa nasema iwe ni adui iwe ni nini, siku moja kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo sijuagi. Sijuagi, yani katika vitu ambavyo najutia ni hicho, yani kwamba sikuwahi kujua. Hayo anatueleza ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Asia. Asia anasema sasa kama huyu ananiigizia au ni ukweli, ila amenyosha maelezo yani kwamba hajui, lakini kuna huyu mwanaume, mdogo wangu alikuwa na mahusiano na mwanaume huyo mwingine ambaye wamependana sana. Sielewi. Lakini nikapiga story nyingine, nikaondoka hadi nikamwachia na hela, nikamwambia basi tuzidi kuwasiliana. Akaniambia asante dada, jamani nakushukuru sana. Tukaagana hivyo. Yani ikanisumbua sana. Ikanisumbua sana kwa sababu huyu kijana alikuja kwa kasi ya ajabu. Yani sikuwahi kuwaza kama naweza nikapambana na mdogo wangu na amelala leo kuna mtu anapambania huku. Kuna mtu anampambania kila ambacho alikuwa anakipambania akakishindwa akalala. Kuna mtu ameibuka kwa upya anakipambania, na ana picha na kila kitu za mtoto wake na nini, na amempiga. Ina maana katika movement za mtoto kwenda shule, mtoto anafanyaje, amempiga picha. Asia anasema taarifa za ndugu, taarifa hizi kwamba marehemu mdogo wangu aliacha mtoto zimezidi kusambaa kwenye familia. Ina maana huyu mtu anazidi kuzimwaga hizi taarifa.
Anazidi kuambia ndugu zangu, unajua ndugu yenu kabla ya kufariki alikuwa na mtoto. Ana mtoto wake ni mkubwa na miaka kadhaa. Ana mtoto wake ni mkubwa na miaka kadhaa. Kwa sasa mimi naulizwa, yani eti mbona tunapata ujumbe marehemu aliacha mtoto jamani, mtoto yuko kwa mwanaume gani? Tumfuatilie huyu mtoto jamani, tumfuatilie huyu mtoto. Na alimpata lini? Kwa nini alificha siri? Sasa wengine wana historia, wale wa mwanzo ambao ni ndugu wa karibu wana historia kwamba mdogo wangu alishia kupata ujauzito lakini mimba ilitoka. Jamani, hana mtoto, alipataga ujauzito lakini ujauzito uliharibika, mbona ni miaka mingi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia, anasema hili vuguvugu dalili zake sio njema. Hii hali upepo wake sio mwema, kuna kitu hakiko sawa. Yaani nasikia kuvurugika akili, kuna kitu hakiko sawa. Yaani kuna kitu hakiko sawa kila upande, kila upande. Yaani ni kama mzimu wa mdogo wangu umeamka, umemuingia huyo kaka anavyosambaza hizo ujumbe. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia. Nikushukuru kwa kunisikiliza katika siku njema ya leo. Asante.